Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukatumia Canva AI. Kama unavyofahamu sasa hivi kuna AI nyingi ambazo zimegunduliwa kwa ajili ya kukurahisishia kazi wewe ambaye unatumia mitandao ya kijamii. Sasa kila AI inakuwa specific labda kwa matumizi ya picha, kuna AI specific kwa sauti kama 11 Labs, kuna AI specific kwa ajili ya matumizi ya video. Sasa kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza kutumia Canva AI. Kwa hiyo ukishakuwa umefungua Canva yako kama hivi, utabonyeza pale palipoandikwa AI. Bonyeza pale palipoandikwa AI, na ukishapabonyeza pale utaletewa option hii. Canva AI ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Kwanza inaweza kutengenezea design, lakini pia inaweza kutengenezea image, lakini pia inaweza kutengenezea document, lakini pia inaweza kutengenezea kodi, lakini pia inaweza kutengenezea video clip. Ukishuka pale see what you can do with AI. Hapo kuna vitu mbalimbali ambavyo AI imeweza kufanya. Kwa hiyo unaweza kaangalia kama utataka kuiga labda pengine hayo maneno aliyoandika hapo, unaweza kutengeneza kitu ambacho kinafanana na unachokihitaji, na kwa inawezekana kabisa. Labda mimi hapa niandike design your idea. Kwa hiyo utaandika either idea yako yote au unaweza ukaja tu simple kwamba create an image. Create an image. Create any, describe the image in your mind. Kwa hiyo unaandika hapa image yangu labda I want image of a aeroplane landing in Tanzania airport. Style. Hapa kwenye create image of kuna style, kwamba style iwaje, iwe smart, iwe creative, iwe 3D renders, iwe katika illustration, iwe katika minimalist, iwe katika sketch black and white, iwe katika pop art, whatever. Labda mimi nataka iwe katika labda illustration hapa. Alafu hii 16:9 ni aspect ratio, kwamba aspect ratio jinsi itakapokuwa imekaa. Kwa baada hapo naipatia command iweze kwenda na iruhusu, okay. Kwa hiyo baada hapo nitasubiria. Kwa kila ninapokuwa natengeneza image, kunakuwa kuna hizi coin zilizoandikwa hapa pembeni, sasa hizi zimebakia coin 499 ili niweze kutumia. Unaona nimecholewa ndege hiyo hapo. Kwa utaangalia utaedit hiyo picha kama unakuwa unahitaji au uta download whatever wewe mwenyewe. Sisi tumelala mpaka hapo. Lakini kama hautaki image unaweza uka command kitu kingine, labda design for me. Design for me, describe idea. Design of labda music festival of first year at Muhimbili University. Haya, kwa hiyo design for mimi naipa command okay. Baada hapo nasubiria. Kwa hapo inafikiria mwisho wa siku itafanyaje? Ya kudesignia. Haya, hapo ameniambia sure thing, ili niweze kudesign lazima nichague nini? Nichague design type kwenye option nilizopewa hapa. Kwa hiyo kama mimi nataka hii hapa YouTube thumbnail, afu ataniletea tena hapo kwamba on it give me a moment while I pull up some YouTube thumbnails design for your music festival. Kwa hiyo ananidesignia hapo. Guys, siku hizi mambo yamerahisishwa, usitumie muda mwingi kupoteza, lakini unaweza kutumia muda mchache tu kudesign kitu chako. Tunaona hii hapa Muhimbili Vibes, Muhimbili University Music Festival 2023. Kwa hiyo utakuja kwenye kalamu hapo utaedit vitu vidogo, kwa mfano mwaka utabadilisha, ukitaka kubadilisha rangi, Hizo zote ni design zinazoashiria festival. Ukitaka amua YouTube thumbnail design unakuja hapa. Sasa zote hizo unaona design zilizo za kishua hizo. Kwa hiyo utaedit vitu vichache vichache ambavyo unavihitaji, Taarifa zote za msingi utaandika juu kwa hapa kwamba itafanyika lini, vitu kama hivyo. Guys, nadhani ushaelewa jinsi gani unaweza kudesign, jinsi gani unaweza kupata picha kwa kutumia AI. Tumeelewana? Hata ukitaka logo hapa ni wewe tu kwamba create a logo, create a logo for Kaka Wanted Printing dealing with t-shirt printing. Unaipa okay command na kudesign hapo. Unaona Wanted Printing. Ingia humu ili ujifunze zaidi ili ujuzi utakaoupata uweze kukusaidia kutengeneza kipato. Tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine. Asante.